J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Bwana, bado tunaendelea kuzungumza na wadau wa soka. Niko na Mzee Chembela hapa. Shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama kabisa Mzee Chembela, umependeza bwana, uzi wako wa Yanga.
Ni kawaida.
Ushapata jezi mpya wewe?
Nayo nyumbani nyeusi.
Sawa sawa. Bwana Mzee Chembela, wewe ni moja kati ya watu ambao ulishai kuniahidi kama Simba Sports Club atafika hatua ya robo finali nije kuchukua mwekundu wangu wa Msimbazi hapa. Bado mawazo hayo unayo?
Bado niko pale pale tu. Bado niko pale pale. Wala sijabadilisha.
Kwa aina ya kikosi chao ambacho unakiona.
Ndio nasemaje, wawe na kikosi wasiwe na kikosi, lakini mimi nakwambia bado niko pale pale.
Robo finali sio mbali.
Nakwambia bado niko pale pale. Sasa unatakaje nikwambie? Umeniuliza nimekwambia.
Kwa hiyo hatoboi kwenda robo finali.
Bado niko pale pale. Wewe kwani hutaki nyekundu hutaki?
Sasa
Hutaki red card wewe?
mimi kikosi chao kinanitisha, naona wakifika.
Amna, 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 amna. Vitu vya kawaida tu.
Sasa Mzee Chembela, mnaenda CAF Champions League kesho, mchezo wenu wa kwanza hatua ya makundi. Nini ambacho unakitarajia kukiwa kuna mabadiliko baadhi ya maeneo katika benchi lenu la ufundi pale Young Africans?
Nasema hivi, anayejua anajua. Wewe hauwezi kufananisha na mtu mwingine yoyote asiyojua kuoji. Ataoji ovyo ovyo tu, lakini wewe kwa sababu mtaalamu na unajua. Anayejua anajua. Sisi tuko pale pale, tunavuka.
Sasa
Hapa pointi tatu tunachukua.
Mzee Chembela ukisema anayejua anajua Young Africans, lakini inajua, lakini ilifungwa hapo kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ndio kawaida. Umeona Man City jana akachukua gongo 4. Mechi ya tano ile anafungwa. Mechi ya tano ile anafungwa. Ndani ya Uingereza timu iliyokuwa inatisha timu gani?
Manchester City.
Manchester City. Jana imechukua gongo 4 bila tena, sio gongo 4 kwa moja, gongo 4 bila.
Kwa hiyo ikitokea Al Hilal wakaharibu shughuli pale Benjamin Mkapa, jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida, lakini mimi nakwambia kufungwa wale lazima iwe moja, iwe mbili, lakini watakufa.
Mechi yenu ya kisasi ile lakini.
Nakwambiaje, iwe moja, iwe mbili, watakufa. Mwache aongee Ibenge mpaka amalize, lakini iwe kufa, yani kufa pale lazima.
Mzee Chembela, mjadala mkubwa ambao ulikuwepo hapa tangu asubuhi, mashabiki wa Yanga, kwa nini hamtaki kwenda kujaza uwanja mapema? Tuanze kuona kwenye mitandao ya kijamii kwamba mmeshanunua tiketi zote.
Nisikilize nikwambie, sio Yanga tu. Ninachokwambia kwamba mashabiki wa Tanzania timu yao ikiharibu mara mbili tu basi wanakuwa hawajitokezi. Lakini ule ni utoto. Umeona? Ule ni utoto. Huwezi timu ikakubali kufungwa mara mbili wewe ukasema basi tena mimi siwezi kwenda kuangalia mpira. Kuna watu nao wanacheza. Mimi ndio maana wanasemaga hii ligi imeanzishwa sio Yanga na Simba tu. Kuna timu zingine na timu zimejiandaa. Sasa kufungwa ni jambo la kawaida. Kuna ajabu gani? Mbona yanafungwa matimu makubwa? Real Madrid imefungwa. Umeona hiyo? Man City ndani ya Uingereza imefungwa. Umeona hiyo? Haya, wale walikuwa wapi nini Ufaransa wale wa nini timu ya bwana Mbappe ile imefungwa. Sasa kufungwa kwa Yanga kuna ajabu? Nani anasema kuna ajabu kufungwa kwa Yanga?
Kwa nini unawaambia sasa mashabiki wa Yanga ambao
Mimi nawaambia wajitokeze, tuende tukaangalie mpira. Kufungwa ni jambo la kawaida. Jana Man City kafungwa goli 4. Goli 4 bila nyumbani kwake. Pale alipofungwa yule na Spurs nyumbani kwake. Lakini umeona umati uliojaa. Ni mechi ya tano ile anafungwa, lakini umati umejaa. Sasa tusiwe na mambo mabaya. Mimi nasemaje? Unajua kuna Yanga mpenzi na kuna Yanga magoli. Umeona? Hawa Yanga magoli ndio watu kwamba hawaendi. Lakini Yanga mpenzi atakwenda. Umeona, na mwanachama. Sasa kuna Yanga magoli, kuna Simba magoli. Wewe angalia Simba ikiharibu mara mbili, unaona uwanjani watu wa aina gani? Wanajaa. Maana ukiuliza Yanga waulize nao jamaa wa mkono wa kushoto. Wakifungwa huwa wanajaa.
Sasa Mzee Chembela, mechi hii mmeipa jina la Dube Day. Dube ni mchezaji ambaye tumeona katika ligi kuu hana goli hata moja.
Akiwa tu ana pasi ya kusaidia goli, yani assist. Nini ambacho kimewaaminisha Young Africans hii mechi kuipa jina lake?
Mimi nasemaje? Leo wale kufungwa watafungwa. Na yule amepewa jini, yani ile mechi Dube Bei ni sawa. Umeona? Kwani kuna wachezaji wengine walipewa?
Atawafunga, lakini atawafunga Dube.
Eh? Ndio nakwambia kuna wachezaji wengine walipewa. Yule Dube, hebu angalia katika pre-season yule mechi zile za kimataifa kule, kafunga hajafunga? Basi na hii atafunga hii.
Kwa ukiwa na maana ligi kuu kwa nini afungi?
Nasemaje, na hii atafunga hii.
Kwa mnahusisha Azam wanafanyia ubaya ubwela.
Hamna hii kama ubaya ubwela mwenyewe, mbona ka draw juzi? Mbona ka draw?
Sema mnasema Azam kwamba pale kwao walikuwa wanapunguza magoli, wanazima taa Dube.
Nasema uongo. Hakuna kupunguza magoli, hakuna kuzima taa. Sisi wale wametuotea, wametufunga. Basi. Anakuambia kwamba walikuwa wanazima taa, walikuwa sisi wanafanyaje? Hayo ni mazungumzo yao.
Nini kinawasibu mzee Chembela washambuliaji wenu? Tunaona wako wanne na magoli manne, ambaye anaongoza kufunga magoli mengi katika safu ya ushambuliaji Clement Mzize ambaye ana magoli mawili, Baleke goli moja, Musonda goli moja, Dube ana goli.
Nafasi ya ngapi wako?
Yanga kwa nafasi ya pili.
Basi wameipataje nafasi ya pili kama wako finyu?
Yupo mtu yuko nafasi ya kwanza pale.
Ndio nakwambiaje, kama wako Simba kwa nafasi ya kwanza sio ajabu. CS ndo alianza kwa nafasi ya kwanza. Sasa akirudia tena unaona ajabu? Ha? Wewe unavyofikiria unafikiriaje? Simba yeye ndo mtu wa kwanza kukaa kileleni kabla ya timu nyingine yoyote. Umeona hiyo? Sasa kuja tena kukaa kileleni wewe unaona ajabu? Si jambo la kawaida? Si anacheza mpira?
Neno la mwisho nawaambiaje mashabiki wenzako wa Young Africans?
Mimi naambia tuwe na moyo mmoja, kufungwa ni jambo la kawaida. Umeona? Tuwe na timu yetu pamoja, tuishangilie. Umeona? Ndio mpira unapokwenda hata huko duniani. Umeona? Wako hivyo, tusisuse. Unamsusa mkeo ili ende wapi? Eh? Wewe unakuza. Umsuse mkeo na wewe unaenda wapi? Au unakuwaje? Unakuwa una akili timamu? Unamsusa mkeo na akili timamu? Sisi wale ni wenzetu, watoto wetu, lazima tuwe nao, tuwape hope. Lakini ninachokwambia wale leo inshallah Mwenyezi Mungu ataleta heri yake. Mboni nini Liverpool sasa hivi wanaongoza? Kocha yule si mgeni, kaikuta timu ile? Hawajaikuta. Kaikuta timu ile kocha. Lakini leo Liverpool iko juu. Sasa tuachane na sio watu wanasema kocha yule sijui nini, mechi ngapi sijui kafanyaje. Yuo nini Ibenge hajui yule plani zake zikoje. Alafu yule sio kocha wa msaidizi, yule kocha mkuu katoka huko, kocha mkuu anafundisha timu. Umeona akiwa kocha mkuu. Kwa hiyo pressure ya timu ya kocha mkuu ile pressure yake yeye anaijua. Umeona? Kwa hiyo nasema Ibenge aje sawa. Asipige kelele. Kuna watu walipiga kelele wakaja hapa wakachukua gongo 4 3 wakaondoka. Umeona? Mimi nakwambia kufungwa inshallah, kwa jinsi ninavyosema. Inshallah kama tunajua vitovu vyao vimefikia wapi, kufa atakufa.
Mimi nikushukuru sana mzee Chembela.
Asante.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.